وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, nafikiri katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliokuwa ndani yake, ambacho kimetupita takriban sasa hivi ni wiki ya tatu kama sikosei, na ndani ya mwezi huu mtukufu uliotangulia tulianza maudhui ya kuzungumzia maana la ilaha illa Allah, maana ya neno la ilaha illa Allah. Kisha tukafikia sehemu ikawa tunagusia yale mambo ambayo ni shurut saba la tasihu illa idha ijtamaat wastakmalaha al-abd. Tukazungumzia masharti saba ya la ilaha illa Allah, ambapo masharti haya tukasema kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukasema sharti saba hizi haiwezi kukamilika kalma la ilaha illa Allah mpaka zikamilike sharti hizo. Yaani, ili mtu awe Muislamu wa kisawasawa, ili kalima yake iwe imekamilika inavyotakikana, ni lazima aambatanishe masharti haya saba katika maisha yake. Tukataja sharti tatu, ikiwa sharti ya kwanza tukasema al-ilm, ni elimu. Ndiposa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, e Muhammad, fahamu, kuwa na elimu ya kufahamu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghfir li dhanbika, ukishakuwa na elimu ya kufahamu hayo, sasa taka msamaha wa dhambi zako. Walilmu'minina, na wale waumini pia nao waambatanishe kwanza elimu ya kuifahamu kalma la ilaha illa Allah, alafu na wao ndio waje na ibada. Kwa hivyo ibada inakuja baada ya ilmu. Tuisome ibada ndipo tuitekeleze ibada hiyo, tumfahamu Allah ndipo tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sharti la kwanza tukapata ni elimu, kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu awe na ufahamu wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili tukasema al-yaqinu, yaqin. Sharti la pili tuwe na yaqini. Yaqini maana yake al-imanu alladhi la yazulu bishakkin, ni imani ambayo haiguswi na shaka. Yaani Muislamu awe na imani 100% juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, asije kafikia pahali ikawa imani yake na shaka shaka, anakaa kifua chake kinakubali kinakataa. Ni kweli lakini zama zetu mambo hayawi hivi. Ni kweli lakini mambo zama wakati wetu na dini haiendani. Ni kweli lakini jambo hili na vijana wetu siku hizi hayawi. Kwa hivyo al-yaqinu alladhi la yazulu bishak, Muislamu awe na yaqini ya hakika, wala asiwe na shaka juu ya dini yake. Jambo la tatu tukasema alqabul, tukubali, kukubali kwamba yeye ametamka kalma na ana yaqini nayo, ana hakika, hana shaka na ameikubali yeye mwenyewe. Leo tunaingia sharti la nne Al-inqiyadu, baada ya kuwa na elimu ya dini, kisha tukawa na yakini juu ya dini yetu, kisha tukawa tumeikubali sisi ni Waislamu. Al-inqiyad inafuatia sharti la nne ambako ni kufuata. Kufuata, kupractice yale yaliyoamrishwa ndani ya la ilaha illa Allah. Al-inqiyadu, kufuata. Anasema al-inqiyadu al-munafi litark, kufuata ni kinyume cha kuacha. Kwa hivyo sharti la nne la Uislamu, sharti la nne la la ilaha illa Allah ni kwamba Waislamu wafuate maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala wasiache. Kwa hiyo ikifikia pahali watu hawaswali na wanadai kwamba ni Waislamu, wanadai kwamba kalma la ilaha illallah iko ndani ya nyoyo zao, kalma hii tunaiweka X nyekundu, kwa sababu miongoni mwa sharti za kukamilika kwa kalma la ilaha illallah al-inqiyad, lazima tufuate yale ambayo yamefundishwa chini ya mwamvuli wa la ilaha illa Allah. Wadhalika bi an yunqada lima dallat alayhi kalimatu al-ikhlas. Jambo hilo ni kwamba afuate mtu yale yaliyofundishwa, yale yaliyokuja, yale yaliyosimuliwa na la ilaha illa Allah. Walaalla alfarqu baina al-inqiyadi wal-qabul, Sheikh anasema huenda ikawa tofauti ya kufuata na kukubali, kwamba kukubali ni kitu tofauti na kufuata. Mtu anaweza akakubali jambo lakini asilifanye, na mtu anaweza lifanya jambo lakini akawa hajalikubali. Nafikiri inaeleweka hapo. Mtu anaweza akatekeleza jambo lakini jambo hili akawa amelazimishwa, hajalikubali, na kuna mtu anafanya jambo ikawa amelikubali. Kwa hivyo jambo la tatu tuikubali kalma, kisha jambo la nne tufuate yale yaliyofundishwa nini na kalma, neno la ilaha illa Allah. Wanasema walaalla alfarqu baina alinqiyadi walqabul, inaweza kuwa tofauti iko baina ya kufuata na kukubali, kwa sababu mtu anaweza fuata jambo lakini hajalikubali, na mtu anaweza likubali jambo lakini anaweza lifanya jambo lakini hajalikubali. Mwingine akawa amelikubali lakini kulifanya silifanye. Mfano, unamwagiza mwanao ama unamwagizia mkeo, mimi naenda zangu kazi, nikupate hapo usitoke. Ndiyo mume wangu, sitotoka, mimi niko hapa. Lakini ukishatoa mgongo, akishachungulia hakuoni tena, akakupa allowance ya dakika 5, je, atakuwa amesahau kitu akarudi ama hakikishe? Kisha akishajua ameenda huyu, yeye alifanya nini? Akatoka shughuli zake. Kwa hiyo amekubali, lakini hakutii amri, hakufuata jambo zima alilokubali. Anna alqabulu idharu sihhati maana dhalika bilqawl, ama kukubali ni kudhihirisha usahihi wa maana ya neno la ilaha illa Allah. Kukubali ni kudhihirisha kwamba wewe umefahamu kalima la ilaha illa Allah, hapo umekubali. Amma linqiyadu fahuwa littiba'u bil af'al, ama kufuata ni kufuata kwa vitendo. Kwa hiyo Muislamu kwanza aikubali kalima la ilaha illa Allah ili akamilishe sharti la tatu la la ilaha illa Allah, kisha afuate matendo yaliyokuja kwenye nini la ilaha illa Allah. Baada ya kukubali, wayulzamu minhuma jami'an, na masharti haya mawili yanafanya kazi kwa pamoja. Unakubali kisha unafuata, sio unakubali kisha unagoma kutekeleza, ama unatekeleza lakini ikrahan, kwa kulazimishwa, sio kwamba umekubali mwenyewe kwa ridhaa yako.
Walinqiyadu, na kufuata, Sheikh anasema huwa listislam, ni kule mtu kusalimu amri za Allah subhanahu wa ta'ala, walidhanu, na kuzitegea masikio kusikiliza na kuzitekeleza, wa adami taaqub li shay'in min ahkamillah, basi na kupuuza chochote katika hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana tusipuuze jambo lolote ambalo Uislamu umetufunza. Ikifika wakati wa funga tufunge, ikifika sala ya dhuhuri ama alasiri ikiadhiniwa msikitini, wanaume wakasali, wamama wasali nyumbani. Ikifika pahali Mwenyezi Mungu ametuita kwenye ibada ya al-infaq fi ujula khair, kutoa katika njia za khairati mbalimbali, kama tunacho tutoe. Ikifika pahali kwamba Allah ameturuzuku senti za kutosha, tukapata zadi ya kwenda haji, twende wapi? Twende haji. Kwa hivyo tunafuata, tunasalimu amri. Mwenyezi Mungu anasema wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, narudini kwa Mola wenu mlezi, enyi watu, bitaatihi wa tauba, rudini kwa Mwenyezi Mungu enyi watu kwa taa na tauba. Bimaana Uislamu uliopo kwetu ambao unakubalika ni lazima tumtii Allah subhanahu wa ta'ala na tutubie katika yale tuliyokosana Allah subhanahu wa ta'ala. Wakhda'u lahu min qabli an yaqa'u bikum iqaba, na munyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ikuangukieni nyinyi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma la yunsarun, thumma la yansurukum ahadun min dunillah, kisha pasipatikaniwa yeyote ambaye atawanusuru kando na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunapata kwamba sharti la la ilaha illallah ili ikamilike iwe sawasawa kwa mja, akubali maamrisho ya Uislamu, akubali yaliyokuja katika kalima la ilaha illallah, kisha ayatekeleze. Sio kukubali tu, tukubali kisha tufanye, tukubali kisha tufanye nini? Tufanye. Kwa hiyo tuwe na elimu, kisha tuwe na yaqini. Baada ya yaqini tukubali, kisha tutekeleze tulichokikubali, tulichokiyakinisha na tulichokisoma tukakifahamu. Wa idha alima ahadun maana la ilaha illa Allah, na pindi atakapojua mmoja wetu ama yeyote maana ya la ilaha illa Allah, bimaana amesoma, amejua Uislamu ni nini, amejua kalma ni nini, Mwenyezi Mungu anataka nini kwetu, wa aiqana biha, na akaiyakinisha, akaikubali kisawasawa, akaiamini kabisa kabisa, wa qabbalaha, na akaikubali, walakinahu lam yanqud, lakini asitekeleze chochote. Ameufahamu Uislamu, ameuyakinisha Uislamu, ameukubali Uislamu, lakini asitekeleze alichokikubali, asitekeleze alichokiamini, asitekeleze alichokijua. Anasema fa inna dhalika la yanfa'uhu, huo Uislamu wake, hiyo la ilaha illallah yake haimfai chochote. Kwa hiyo yule anayejiita Muislamu, anaitwa Muhammad, anaitwa Aisha, anaitwa Fatima, anaitwa Qasim, lakini salatu al-asri imempita, salatu dhuhri imempita, salatu al-fajri imempita, biduni udhri, pasi na udhuru wowote. Na haiwezekani sala tatu ziende eti mtu ana udhuru wowote isipokuwa haidh na nifasi. Mwanaume akawa yupo maskani ama yupo kazini, sala imepita mpaka asri itoke nje wakati wake, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki, mwezi, miezi, miezi, mpaka anarudi ndani ya mwezi wa Ramadhani utakaokuja kama Wake haupo, bimaana si Muislamu hata akibakia Muhammad, hata akibakia Hamisi, hata akiwa na Aisha, kwa sababu alichokifahamu mpaka akatamka la ilaha illallah hajakikubali, na kama amekubali hajaakilisha, na kama ameakilisha hajatekeleza, amevunja sharti la nini? La la ilaha illallah. Wa min adami al-inqiyad, na miongoni mwa kuacha kufuata, na miongoni mwa kutofuata, tarku tahakum li shari'ati llah. Sheikh anasema ni kuacha kuhukumiana kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani ikiwa sheria ya Allah haifanyi kazi, tunahesabiwa kwamba sisi tumeiacha kalima la ilaha illa Allah. Swali ni je, sisi hapa tunapoishi Uislamu unatuhukumu? Qur'ani inatuhukumu? Wastibdaliha bilqawanin alwad'iyya, na kuibadilisha kwa sheria za ambazo si katika sheria za Kiislamu. Kwa hiyo sharti ya pili ni kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tano, sharti la tano ambalo ni sharti la kukomea, anasema asidqu, kusadikisha. Wa huwa sidqu ma Allah, ni Muislamu awe mkweli baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani wewe iwe umekubali Uislamu kwa hakika ya mwisho, iwe umkweli katika dini yako, uwe mkweli. Brother mmoja siku ya Jumatatu nakutana naye njiani, anatembea tembea, namuuliza, shekhe, mbona piga mitaa, kuna shida gani? Anaambia, ustadhi, kuna mtu namtafuta. Mtu nani? Huyu bwana ana shule yake amefungua. Sasa anasema kuna ndugu yetu katika sisi Waislamu alinijia akataka kazi, mimi nikashukuru, nikaona nimepata mwalimu Muislamu, alhamdulillah, nimepata ustadhi, nimepata mwalimu Muislamu, pamoja kwamba atakuwa anafunza masomo secular, lakini ni Muislamu kati ya sisi. Nikamwamini, nikamkubali, nikazungumza naye, tukaagana Jumatatu aingie kazi. Lakini la kusikitisha, huyu bwana akaniambia, mimi bwana, mpaka sasa mambo yamekuwa magumu, nahitaji senti kidogo niende nikalipe nyumba na nishikilie kidogo upande wa chakula mpaka Jumatatu nije nianze kazi. Mimi nikaona huyu ni Muislamu mwenzangu, mimi nikamwamini, nikachukua pesa pamoja kwa siku ya kwanza tumezungumza na vyeti vyake niko navyo ofisini kwangu, nikampa pesa kalipe nyumba, nikampa pesa ya chakula siku mbili tatu, angalau aje aanze kazi Jumatatu. Lakini kutoka siku hiyo alipotoka, namba yake nikiipiga ni mteja na hajafika. Sasa nazunguka kwenye shule nitafute tafuta angalau naweza kampata, labda ikiwa labda kwetu mshahara ulikuwa ni kidogo, amepata kwingine kuzuri, nijue moja ili nitafute mwingine. Sasa huyu ni Muislamu na ameaminiwa kwamba ni Muislamu, lakini hakuwa na ukweli, hakuwa na ukweli. Kwa hiyo miongoni mwa sharti za la ilaha illallah ni kwamba tuwe wa kweli. Waislamu wanaitwa kwenye ukweli, asidqu ma Allah, ukweli baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika bi an yakuna sadiqan fi imanihi, na jambo hili linatakiwa Muislamu awe ni mkweli kwenye imani yake, si mwongo. Hajatamka kalma kwa sababu ya khadaa, kuwadanganya watu. Iwe ametamka kalma la ilaha illallah sadiqan min qalbi, ya uhakika ya ukweli ndani ya moyo wake, sadiqan fi aqidatihi, na awe mkweli kwenye imani yake. Wa mata kana dhalika fa innahu sayakunu musdiqan lima jaa min kitabi rabbih, na wakati atakapokuwa hivi ya kwamba ni mkweli kwa Allah, ni mkweli.
Imani yake atasadikisha yote yaliyokuja kwenye kitabu cha Mola wake. Lazima atakubali yote yaliyokuja ndani ya Qur'ani, lazima. Maadamu ni mkweli kwa Allah, ni mkweli kwenye imani yake, ni mkweli kwenye akida yake, ni lazima atakubali yaliyokuja ndani ya Qur'ani wa sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, na atazikubali sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa huyu aliyetamka kalma ameisadikisha, ameikubali kwenye moyo wake, amemsadikisha Allah, akida yake iko salama, atakubali Qur'ani na atakubali sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasidqu asasu al-aqwal, anasema mwandishi wa kitabu hiki, ukweli ndiyo chanzo cha maneno, ukweli ndiyo msingi wa mambo, ukweli ndiyo msingi wa la ilaha illa Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisifiwa kwa sifa ya ukweli, alisifiwa kwa sifa ya uaminifu. Kana sadiqul amin, Mtume alikuwa ni mkweli mwaminifu. Mtume alikuwa ni mkweli na ni mwaminifu. Na sisi Waislamu tunatakiwa tuwe wa kweli kwenye imani zetu, tuwe wa kweli baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikifikia hatua hii, tutaikubali Qur'ani 100% na tutazikubali sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam 100%. Mwenyezi Mungu wa min as-sidq an yasduqa fi da'wati, na katika ukweli, miongoni mwa ukweli, anatakiwa Muislamu akawe mkweli katika dawa yake. Wa an yubdhila aljuhda fi ta'ati llah, na awe na bidii ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hifdhi hududihi, na kuhifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa kunu ma'a sadiqin, na kuweni pamoja na wakweli. Enyi mlioamini mcheni Mola, na mnapokaa, mnapoishi, mazingira yenu, hali zenu za kila leo, harakati zenu za maisha na harakati zenu za kidini, kaeni na wakweli. Jiekeni kwenye makundi ya watu wanaokuwa na ukweli. Anasema Mwenyezi Mungu, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wenu. Wala tattabi'u min dunihi awliya, wala msifuate kinyume cha Mwenyezi Mungu marafiki wengine. Hakikisha unapokaa kana kweli. Waqad urida ishtiratu as-sidq fi al-hadith as-sahih anhu sallallahu alayhi wasallam, na imekuja katika sharti la ukweli katika hadithi ya Mtume. Mtume anasema, man qala la ilaha illa Allah sadiqan min qalbi, yule sadiqan biha, yule atakayesema la ilaha illa Allah hali ya kuisadikisha kwa ukweli kabisa, hajasema la ilaha illa Allah ili aje msikitini kuna mambo fulani anatafuta, hajasema la ilaha illa Allah ili apate msaada, hajasema la ilaha illa Allah ili apate mke, hajasema la ilaha illa Allah ili apate mume. Iwe ametamka kalma sadiqan biha, kwa ukweli kabisa amesadikisha kalma, hataki lolote ndani yake. Leo mtu anasema la ilaha illa Allah, anasilimu kwa sababu ya mtoto wa kike waliotongozana, asilimu aozeshwe. Leo mwingine anasema la ilaha illallah kwa sababu ya mwanamume, ili atasilimu ataolewa. Mwingine anasema la ilaha illallah kwa sababu ya kazi, akisema la ilaha illallah atapata kazi aliyoahidiwa. Kwa hiyo iwe kalima hii sadiqan biha, ameitamka kwa hakika.
Na kinyume cha kuisadikisha ni kuikadhibisha. Fa in kana al-abdu kadhiban, atakapokuwa mja ni muongo, fi imanihi, katika imani yake, fa innahu la yu'addu mu'mina, hahesabiwi kwamba yeye ni muumini. Atakapokuwa ametamka kalima mtu lakini kiuongo uongo, si kwa ukweli, hahesabiwi kwamba yeye ni mu'min, bal huwa munafiqun, bali atakuwa yeye ni munafiki. Wa in nataqa bishahadati bilisanihi, hata kama atatamka kalima la ilaha illallah kwa ulimi wake, wa haluhu hadhihi ashad, na hali ya mtu huyu ni ngumu mno, ni nzito mno, min hali kafir, kulikoni hali ya makafiri au kafiri, alladhi yudhihiru kufruhu, yule kafiri anayedhihirisha ukafiri wake. Kwa sababu huyu alitamka kalima ameficha ukafiri, anadhihirisha nini? Uislamu. Lakini huyu hali yake ni kubwa mno kulikoni kafiri aliyokuwa wazi. Fa inna hadhihi shahada la tunjihi, shahada hii itakuwa haimuokoi yeye na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billah, na miongoni mwa watu wapo wanaosema tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil yawmil akhir, na tumeamini siku ya mwisho, wa ma hum bimuminin, lakini Allah anasema hao si waumini, hawajaamini. Nikimalizia kipande hiki, wa mimma yunafi sidqu fi shahada takdhibi ma jaa bihi rasul au takdhibi ba'd ma jaa bihi, na miongoni mwa mambo yanayoivunja na kuikanusha shahada ni kukadhibisha aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuyakataa yale mambo aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au baadhi yake. Lianna Allah subhanahu amarana bitaatihi wa tasdiqihi, kwa sababu Mtume alituamrisha sisi kumtii Mtume na kumsadikisha. Wa qarana dhalika bitaatihi, na akaunganisha mambo hayo mawili la kumtii Allah na kumtii Mtume katika sehemu moja. Mwenyezi Mungu anasema wa atiu Allah wa atiu rasul, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtii Mtume. Kwa hivyo ili kalima ikamilike lazima tumtii Allah na tumtii nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Imam Shinqiti rahimahullah, Imam Shinqiti Allah mrahamu amesema, warijalu alladhina akhadhu al-kunuza, na wanaume waliotangulia waliochukua hazina, waliofatihi miji, waliochukua hazina, bimaana waliomiliki nchi mbalimbali, wa Kaisar, na wakamiliki ufalme mbalimbali, wadanat lahum masharik al-ard, na ikawakubali mashariki ya dunia, wa magharibaha, na wakakubali pembezoni mote magharibi za dunia. Laisa fihim haliqul lihya, anasema Imam Shinqiti, hao waliokusanya dunia, walio ambao dunia iliwakubali, ilinyenyekea kwao, na serikali zote zilikubali Uislamu na dunia mzima ikawa chini ya la ilaha illallah, hakukuwa ndani yake na wanyoaji wa ndevu, bimaana masahaba, attabi'i na atba'i tabi'in, wote hao hakukuwepo na mtu aliyekuwa akinyoa ndevu. Bimaana ndevu ni mafunzo ya Mtume. Muislamu anatakiwa aziache ndevu zake. Imam Shinqiti anasema hao waliochukua ufalme katika dini, walioongoza katika dini, waliosambaratisha daula zote, hakukuwepo ndani yake na yeyote anayeonyoa ndevu. Kwa hiyo akitokea mtu ametamka la ilaha illallah, lakini kila asubuhi ana kioo na Gillette, anaondoa ndevu zake, anabakia kipara kama mfano wa shavu la mtoto, safi kabisa. Hata ukifanya hivi hakuna mkwaruzo. Huyu Tunamwekea question mark. Anamfuata mtume nani? Ikiwa masahaba wa mtume waliokutana, masahaba waliokutana, wanafunzi wa masahaba waliomiliki Uislamu katika dunia, hakukuwepo na mwanamume mnyoaji wa ndevu. Hawa wanaonyoa ndevu wakidai wanamsifu mtume, wakidai wanampenda mtume, wanampenda mtume yupi? Wanamsifu mtume yupi? Sasa wakufu Islam, miongoni mwa kusabihisha ni kumtii Allah na kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema ifu lihya, zifugeni ndevu, ifu lihya, zifugeni ndevu, waqasu shariba, na zinyoeni, zipunguzeni masharubu zenu, zikateni masharubu, bimaana nywele zinazoota kwenye chini ya pua zifanye nini? Ziondolewe, na tufuge nini? Ndevu. Punguzeni masharubu yenu na ekeni ndevu zenu. Hiyo ni amri, mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni miongoni mwa sharti za la ilaha illa Allah. Wa atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Allah na mtiini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, hii ni sharti ya tano. Tuende tukomee hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafiki na kheri na atujalie nyoyo ambazo ziko tayari kukamilisha shuruti saba za la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tumebakia na sharti mbili, sharti ya sita na sharti ya saba. Allah Subhanahu wa Ta'ala akituafikia, akitupa umri, akitupa afya, tutakuja kuzikamilisha sharti hizi Alhamisi inayofuatia bitawfiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atukubalie toba zetu, atusamehe dhambi zetu kubwa na ndogo zake, za siri na za dhahiri. Mwenyezi Mungu tunakuomba wasamehe waliotangulia katika njia yako, waliotangulia katika dini yako, waliofika mbele yako, wasamehe wazazi wetu na jamaa zetu waliokufa chini ya mwavuli wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.